Baadhi ya nchi za bara la Afrika zinashindwa kutangaza msimamo dhidi ya mapigano yanayoendelea nchini Libya kutokana na utegemezi wa misaada kutoka nchi za magharibi zinazotaka kuondoa utawala wa nchi hiyo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti zaidi.
Na ITV katika tamasha la wiki ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim, licha ya kusisitiza hatima ya mabadiliko ya Libya kuwa mikononi mwa wananchi wa Libya, amelitaka bara la Afrika kushughulikia umoja kwa vitendo ili kuwa na sauti moja itakayowezesha kujenga hoja kwa jumuiya za kimataifa zitakazowezesha kuondokana na utegemezi.
Hizi nchi zetu zote nyingi katika hizo bado ni nchi tegemezi. Unapokuwa unategemea maisha yako kutokana na misaada kutoka nje, unapotegemea chakula chako kutoka nje, lazima unasita kwanza nini unasema. Unajua mimi nakumbuka miaka ya nyuma sana ambapo nchi zetu nyingi zilikuwa haziyumbi yumbi, zina uwezo wa kiuchumi, unaweza kusema unavyotaka. Lakini leo unapotaka kusema kitu lazima utizame upande, utizame kulia, kushoto. Je, mkubwa kasikia hakusikia? Kwa sababu unaogopa ukifanya kitu ambacho kitamuudhi, mchele unaotaka hupati, mkopo unaotaka hupati na kadhalika. Hii ndio hali halisi ya kimataifa.
Mwenyekiti wa kigoda cha Mwalimu Nyerere ambao ni waandaaji wa tamasha hilo, Profesa Issa Shivji, amewataka wana wa Afrika kuwa na mwamko katika swala la umajumuhi wa Afrika, Pan-Africanism, badala ya kuachia viongozi serikali ili kujenga umoja utakaosaidia kuondokana na kuburuzwa na mataifa makubwa na kukabiliana na changamoto zinazolikabili bara la Afrika.
Kuna maswali mengi sana kama haya. Kwa kweli pale mwanzoni tulikuwa tunategemea kama hizi serikali zilizoingia madarakani baada ya uhuru ndio watatuongoza katika kufikia lengo letu la umajumui wa Afrika. Lakini imeonyeshwa wazi wazi kwamba hatuwezi kuachia serikali baada ya miaka 50. Kwa kweli tuko mbali sana na lengo letu la umajumui wa Afrika.
Dhana ya umajumui wa Afrika inalenga kuzikumbusha nchi za Afrika historia ya Pan-Africanism, umoja uliowezesha mapambano dhidi ya ubeberu na kutengeneza nchi za Afrika kuweza kujitawala na kuondokana na kuburuzwa na mataifa ya kigeni. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.